Asanari, wewe ni mwanaume wa Kiislamu na dini yetu inasema kwamba si vibaya kuoa mke wa kwanza, ukaoa wa pili, ukaoa wa tatu, hata wa nne pia.
Kabisa.
Tuko tayari kuongeza jiko lingine baada ya Latifa?
Mimi nachokiamini, a real man, yani mwanaume wa kweli waga anakuwa si unajua tunafuata kwenye historia za wazazi wetu, mababu zetu.
Naam. Kabisa.
Si kwenye historia yetu bwana kunaga mtu aliyewahi kuoa wake wawili, ni mmoja tu.
Ni mmoja.
Mmoja, then mnaendesha, mnasongesha gurudumu la maisha. Au mengine mimi kwa kweli hapana.
Kwa hiyo tusije tukatarajia kwamba Asanari tena ndoa ya pili.
Hapana ndugu yangu, mimi mwanamke ni mmoja. Na enjoy. Yani wale yani yale mapungufu ambao unaweza kuyaona kwa mke wako ukatamani kuongeza watatu, mimi siyaoni. Kwa mimi nahisi yale yote ya wale wengine watatu waliobaki kayabeba yeye. Kwa hiyo
Amejitosheleza.
it's better akabakia tu mwenyewe tukaendeleza ile gurudumu. Mimi na enjoy.
Unapendwa sana.
Nampenda pia sana, mimi nampenda mume wangu, nampenda mume wangu sana, yaani nampenda asilimia zimepitiliza.
Unampenda pia. Unampenda sana. Kinoma noma. Okay, labda ikitokea wanasema kwamba kumruhusu mumeo kuoa mke mwingine ni swala la imani.
Siwezi, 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 sijawahi kujaliwa huo moyo, mi huo moyo mi sina.
Huwezi na halitaweza kutokea. Una
Na namwambiaga pia mi huo moyo sina.
kabisa.
Mapenzi hayagawanyishi bwana, sikwambie mtu. Kwa hiyo sijawahi kumuumiza na sitaomba aniumize, na naomba pia tukue hivi hivi, yaani asiingie mtu yoyote kati sana.
Kabisa. Asiingie kwenye mtu yote kwenye hii vita.
Hata nikipiga magoti nikisujudu kuongea na Allah wangu, naomba Mwenyezi Mungu, hebu naomba mimi jambo niepushie kidogo, japo umelifanya liwepo, lakini mimi naomba kwangu lisiwepo. Siwezi, yani viatu vyao waliokuwa huko wawili watatu siviwezi, mimi cha kwangu kitakiweza, siwezi
Sio wewe. Kabisa. Hongereni kwa kupendeza. Nani amewachagulia mkasema kwamba leo mkila white white inakuwa perfect sana?
wenyewe. Naomba
Sisi tumevalishwa na madesigner zaidi ya wanne.
Zaidi ya wanne.
Mke wangu kavalishwa na madesigner watatu, atawataja. Mimi nimevalishwa na designer mmoja, ni JM International ndo alo. Yes.
JM amezingatia. Na suti imenyoka mzee wangu.
Amezingatia vitu vyote vimeenda kabisa.
Hongera sana.
Yuko vizuri, asante sana.
Kabisa.
Lakini pia mke wangu kavalishwa na madesigner zaidi ya wawili.
Kabisa. Na leo tutarajie utarindima na mishono mingapi katika usiku wako?
Nafikiri
kwa leo, unajua mi bado ndo shughuli ndo zimeanza ujue. Kwa leo nacheza na madizaina wawili tu, nacheza na Moran Kiss ambaye ndo huyu hapo unamuona, kani mwenyewe ananiita Tausi Mweupe. Ndio kaniambia nimekupa jina kuanzia leo ni Tausi Mweupe.
Hatari. Tausi mweupe.
Ndio maana nimekutengenezea wewe ni Tausi wangu mweupe. Baadaye nitacheza na mdogo wangu anaitwa Mahomes, ni kiboko kabisa naye, maana nimefanya fitni balaa, natamani masaa yaende kadhaa nivae nguo ya pili.
Kabisa.
Yeah.
Tumeambiwa usiku wa leo ni usiku ambao kuna matajiri wako ndani, madiga la watu wazito wako ndani. Kwa hiyo tutarajie kwamba leo ni vibunda vitamwagika hapa.
tuna matarajio hayo kwa sababu Mwenyezi Mungu atujalia kidogo marafiki ambao wanajitambua. Wote walikuwa ndani wanajitambua.
Wanajiweza.
Tuseme tu wanajitambua. Kwa hiyo tunatarajia mazuri na makubwa kutoka kwao.
Kabisa. Wakati niko ndani kuna mtu akawa anazungumza lakini alikuwa hajui kama mimi namsikia, akasema kwamba usiku wa leo unaofananisha kama usiku wa Chioma na Davido.
Ngoja niingie ndani afu nitakujibu.
Au sio?
Yeah.
Sawa, mimi nisiwachoshe sana, niwashukuru sana, niwaache muendelee kuendelea na vitu vingine ambavyo vinavyoendelea. Anaitwa Mrs. Asanari.